Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa aweze kuwa mchangiaji wetu wa mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa na mimi kunipa nafasi ya kuchangia katika hoja hii tuliyokuwa nayo mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuipongeza serikali na waziri mwenye dhamana, lakini kwa nafasi hiyo pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ile dhamira yake ya kuhakikisha wawekezaji wanakuja Tanzania, matokeo ya uwekezaji yanatokea, tunaanza kuyaona. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwa kuhakikisha unasimamia maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii tumeelezwa hapa na waziri wakati anasoma bajeti yake kwamba mpaka sasa, mpaka mwezi wa pili, bajeti fedha walizopokea kutoka Wizara ya Fedha hazijafika 60%. Lakini wizara hii ndio ambayo inaleta wawekezaji ambao ndio ambao wanalipa kodi na kusaidia taifa katika masuala mbalimbali. Nitumie nafasi hii basi kuiomba Wizara ya Fedha, kwa sababu maziwa wanayoyakamua sehemu kubwa yanasababishwa na wizara hii, basi wizara hii waipe fedha kwa wakati, hasa fedha za maendeleo, ili waendelee kutoa yale ambayo yanategemewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza pia, ipi dhamira ya uwekezaji katika taifa letu? Michango mingi tumezungumza mambo mengi mazuri kwa ajili ya wananchi wetu, lakini naamini dhamira ya uwekezaji ni kuhakikisha tunakuza ajira katika taifa letu, ni kuhakikisha tunaiongezea serikali kipato kwa kodi, lakini ni kuhakikisha bidhaa zinapatikana bila usumbufu kwa wananchi wetu, tena kwa gharama nafuu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza, bajeti ya waziri imesema bidhaa ya simenti ama saruji tunazalisha kwa kiwango kikubwa kuliko mahitaji yaliyopo ndani ya nchi, na hivyo tunauza nje ya nchi. Lakini kwa nini bado bei ya simenti kwa mujibu wa taarifa ya waziri ni shilingi 17,600? Mheshimiwa Mwenyekiti, 17,600 sio fedha ndogo kwa wananchi wetu wanyonge. Lakini najiuliza, kama material ya simenti inapatikana ndani ya nchi, wanafanya kila kitu ndani ya nchi, kwa nini bado bei yake haijafika kama bei ambazo tukinunua simenti nje ya nchi? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi wapo baadhi ya marafiki zangu ni wafanyabiashara wa simenti, wanaagiza bidhaa ya simenti kutoka Iran. Bei ya bidhaa ya simenti wanayonunua Iran mpaka wakija kuuza katika soko la Zanzibar, bado bei ni nafuu kuliko bei hii ya simenti inayozalishwa ndani ya Tanzania na tunauza nje ya Tanzania. Sasa nini dhamira ya uwekezaji kwa wananchi maskini katika taifa hili? Kama dhamira ya uwekezaji ni kuhakikisha wanapata bidhaa kwa bei nafuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nione Mheshimiwa Waziri aje aniambie kwa nini pamoja na simenti kuuzwa nje ya nchi kutokana na uzalishaji kuwa mkubwa, lakini bado bei yake ni kubwa kuliko simenti ambayo inazalishwa kutoka nchi nyingine, hasa nchi za huko nje, na ikafika Tanzania na zikaweza kufanana bei. Kwa nini bei yake isiwe ndogo? Kwa nini bei ambayo mfanyabiashara ataenda kununua Iran asiwe ananunua ndani ya taifa letu? Na huyo anasafirisha, analipa kodi na bado mambo mbalimbali anaendelea kuyafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuona dhamira ya uwekezaji itoe matunda kwa wananchi masikini, sio tu peke yake kwa kutoa matunda katika ajira na serikali kupata kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kidogo nizungumzie swala la ununuzi wa Tanga Cement kama ambavyo baadhi wenzangu wamezungumzia, na ndio wajibu wetu kwa sababu tumechaguliwa tuje tuishauri serikali, na tusipoishauri tutakuwa hatujatenda wajibu wetu wa kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Mtoni na majimbo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hofu ya baadhi ya wabunge ambao wameendelea kusimamia ama kuishauri serikali iangalie mchakato wa Twiga Cement kuinunua Tanga Cement ni hofu ya kibiashara na ni hofu wazi kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hofu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wake ni sheria tuliyoitunga ndani ya bunge hili. Kama sheria tumeitunga ndani ya bunge letu kwa dhamira ya kulinda hofu kama hiyo, kitu gani kinachofanya serikali ishindwe kusimamia sheria iliyotungwa na bunge hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria imesema wezi katika masuala ya kuingia sokoni, kama wakati mnafanya maji haitakiwi uzidi 35%. Wenye mamlaka ya kusimamia hiyo sheria, watendaji kupitia wizara hii FCC, walikiri kwamba hili jambo likifanyika itazidi 35%. Sasa leo kitu gani kilichotokeza tena nyuma wakajisahaulisha yale walioyasema, tena hata wakajisahaulisha hukumu iliyotolewa na mahakama ambayo haijatoa kwa kupenda? Ni sisi wawakilishi wa wananchi ndio tulitunga sheria hii. Ni sisi wawakilishi wa wananchi ndio ambao tulihakikisha panakuwepo na mahakama, tulihakikisha panakuwepo na FCC, kwa sababu tulijua yatatokea mambo ambayo tunataka kulinda maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, sio dhambi mtu kuuza kitu chake. Hata mimi naweza kuuza vitu vyangu, Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taifa hili kuna sheria. Vipo vitu Mwenyezi Mungu amekutunuku wewe mwenyewe, ukivifanya katika taifa letu ama ukivitumia katika taifa letu ni makosa kwa mujibu wa sheria. Kwa kuuza kitu chake mtu sio dhambi, lakini utaratibu wa sheria zetu ufuatwe. Utaratibu upo wazi, wanunuzi wapo, kama vipi itangazwe. Mbona tumeona makampuni mengi yaliyo maji? Na mimi nifuatilia mwenyekiti, nilijaribu kuanza kufuatilia masuala merging ya kampuni wakati Millicom anauza hisa zake kuelekea iliponunuliwa sasa hivi na kampuni ya Axian. Na nilifuatilia sana kwa maslahi ya kampuni ambayo serikali ya Zanzibar ina hisa, kampuni ya Zantel. Pale ndipo wakati nafuatilia nikalikuta swala hili pia. Nikasema wacha pia nilifuatilie kwa maslahi ya taifa letu. Nikafuatilia tangu mchakato ulivyoanza, nikajua taarifa za watu na wadau mbalimbali waliokwenda mahakamani, nikajua hukumu iliyotoka ambayo ilishauri kwamba swala hili lisifanyike kwa maslahi ya Watanzania. Ni Mtanzania gani mwingine huko nyuma ambaye ana maslahi tofauti na maslahi ya Watanzania ambaye anaruhusu swala hili lifanyike tena? Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni hii ikachukua ikamiliki soko zaidi ya asilimia 42, wakiamua kuangusha bei ya saruji wakaua viwanda vingine vidogo vya Watanzania na watu wengine mbalimbali. Tunasaidia uwekezaji, tunaua uwekezaji. Je, jambo hili likifanyika, bei ya saruji ikapanda zaidi kuliko tulivyo sasa hivi, tumewasaidia Watanzania, tumewaua Watanzania. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana sheria hii kwa maono ya hawa imeshapitwa na wakati, lakini si ndio iliyopo? Tufuate sheria iliyopo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri serikali kupitia wizara hii na serikali nzima, swala hili la Tanga Cement kuuza hisa zake na interest ya Twiga kununua tulitumieni kama feasibility study ama kama maono basi. Pana sheria nyingi sana ambazo haziko sahihi kwa mujibu wa mwenendo wa masuala ya kibiashara katika taifa letu. Kuna sheria za manunuzi nyingi haziko sahihi kwa wakati huu. Sasa hili tulitumie kama mfano kwamba serikali ilete sheria, ilete mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo wanadhani zinaweza zikazuia masuala ya kibiashara. Lakini katika hatua ya sasa kile ambacho kipo kwa mujibu wa sheria kiheshimiwe, ili wafanyabiashara waendelee kuiheshimu serikali, wawekezaji waiheshimu serikali, lakini wananchi watambue yale tunayoyashauri na kupitisha katika bunge ni kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante sana, tumefika.